Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu tena katika siku nyingine ambapo tunakutana hapa katika kipindi kizuri, kipindi cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kimeendelea kutupa uzoefu mbalimbali wa yale ambayo watumishi wa Mungu wanayapitia, na katika hayo tunauona mkono wa Bwana ulivyowapigania.
Amina.
Na mimi ni Spora Mseli Molontalima, kwenye kamera yupo Mbonea Daniel akihakikisha kwamba tunakupata kwa uzuri. Na leo ni mwendelezo wa sehemu ya pili ya kipindi ambacho tulikiacha juma lililopita, ambapo niko na familia ya ndugu Godfrey Pomoli pamoja na mama, na pamoja nami tutazungumza mambo mengi. Na hivyo basi nikualike ujumuike nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, na wote tubarikiwe. Karibuni tena katika juma hili.
Asante.
Asante sana, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Amina. Amen.
Amina.
Naam, basi kabla ya kuanza kipindi chetu kwa siku ya leo, ni kualike ndugu Godfrey tuletee ombi la kufungua.
Asante. Tuombe. Baba yetu mwema, Muumbaji, mfalme mtakatifu wa Israeli, tunakuja mbele zako katika kipindi hiki ambapo tunauona mkono wa Bwana ukitenda makuu juu ya familia hii. Jina lako litukuzwe sana.
Amen.
Karibiana nasi sasa mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Tunaomba kupitia kwa mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Amen. Amen. Naam, karibuni. Leo ninafurahi kukuona ukiwa hauna POP. Kipindi kilichopita, mtazamaji, kama utakumbuka, tulikuwa na Bwana Godfrey mkono wake ukiwa bado umebebelea POP, na tuliishia sehemu ambayo nyie mmefanikiwa kurudi nyumbani na maisha inabidi yaendelee. Maisha inabidi yaendelee. Lakini tukitazama, baba ndiye alikuwa mlezi mkubwa katika swala zima la kiuchumi, kulea familia, kuangalia mkate wa kila siku. Na hivyo sasa bahati mbaya baba anarudi nyumbani akiwa hana mguu mmoja. Mambo yaliendaje? Mama, tukianzia kwako.
Kiukweli ndugu mtangazaji, kipindi hicho kwa kweli ilinipa changamoto sana. Maana lile kulipokea ilikuwa ni kitu kigumu sana kwangu. Lakini sasa kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu alinipa nguvu, nikalipokea hili. Mambo ya kiuchumi kwa kweli yaliyumba kidogo, japo kwamba tuliendelea kumshukuru Mungu. Maana kila kitu kweli kilianza kama vile upya. Yaani maisha mapya kabisa. Maana baba ambaye alikuwa anakimbia kusaidia familia ndio hii imeshamkuta. Tumeendesha maisha hivyo hivyo, Mungu amesaidia mpaka nikajikuta kumbe mimi mwenyewe ni mgonjwa.
Ukaumwa nini? Ni ndani ya kipindi hicho hicho ambacho ndo mmerudi au muda kidogo ulikuwa umeshapita?
Hapana. Ndani ya kipindi hicho hicho tumerudi kutoka kule hospitali. Nilikuwa sijui kwamba mimi ni mgonjwa. Maana zilikuwa wiki mbili zimepita yuko kule hospitali. Ndio tumerudi nyumbani. Sasa mimi nikasikia hali ya mwili inabadilika. Tumbo sio tumbo. Basi nikasema labda ni ile hali ya kule
Ya kule hospitali.
hospitali. Nikasema ngoja niangalie itakuwaje. Nimeendelea kuwepo, lakini sasa hali kawa ngumu. Baba kumwambia akasema basi nenda wapi? Hospitali ukapime. Basi kwa kweli nilienda pale hospitali wakanipima. Bahati nzuri nikakutana na daktari ambaye alinishauri kitu kimoja, akaniambia katika vipimo hivyo vyako vyote naomba tu upime na kipimo cha mimba. Maana mimi nilivyoenda kule sikuwaza mimba kwa kweli. Niliwaza ugonjwa mwingine tofauti. Lakini nikasema basi ngoja nifanyeje?
Nipime tu.
Nipime tu. Nikaandikiwa vipimo vitatu. Nikaenda kule nikapima. Nilivyotoka kule kurudisha majibu kwa dokta, kwa kweli alicheka kwanza. Akaniuliza, we ni mke wa nani? Nikasema mimi ni mke wa Godfrey. Godfrey yupi? Nikasema kuna baba huyu ambaye amepata ajali hivi karibuni ya pikipiki.
Nini, ulienda hospitali hapo hapo ambapo mlikuwa mnatibiwa?
Ndiyo. Basi akasema mbona huyu Godfrey namfahamu?
Huyo huyu nayemfahamu ndo mimi ndo mke wake.
Mhm. Mm.
Basi akasema he, kwa kweli Mungu mkubwa.
Mm.
Ama kweli Godfrey ameacha historia. Nikasema kwani ni nini?
Mhm.
Wewe mjamzito. Akasema Mungu wangu.
Ehe.
Kiukweli nilishangaa.
Mm. Mm.
Baada ya kushangaa, yani nilisikitika sana kwa sababu ya changamoto ambazo nazipitia.
Mnazipitia. Mm.
Maana ilikuwa sio taraji yangu kabisa kusema kwamba eti mimi ni mjamzito.
Mm.
Basi akanishauri pale akasema wala hata usihofu.
Mm.
Mungu aliyefanya hiki atajua jinsi ya kukutoa.
Mm.
Wala usiwaze kutoa hiyo mimba.
Mm.
Kanikazia kweli.
Mhm.
Maana pale nilimwambia unanisaidiaje?
Maana kama ulikuwa huko tayari.
Ehe.
Na kinachokufanya kiasi kikubwa usifikirie kuwa tayari ukiangalia majukumu ulionayo na mume ndio mgonjwa.
Ehe.
Mm.
Ndio ni sasa niliwaza mbali kweli, niliwaza kutoa.
Mhm.
Ila sasa dokta kaniambiaje? Hata usiwaze.
Mm.
Haya tu ni mapito.
Mm.
Mungu ana makusudi na wewe.
Mhm.
Basi nikasema haya. Nilitoka kule nilivyofika nyumbani
Unamwambiaje sasa?
nikawaza sasa nitaanzia wapi?
Mhm.
Mtu mwenyewe haongei, ndo kashafungiwa taya.
Mhm. Mhm.
Basi ilibidi tu nimwambie.
Hawezi kujibu, yani hawezi kutamka maneno.
Hapana.
Mhm.
Nilivyomwambia akasemaje? Kaanza kunilaumu tu, kasema ah, nilikwambia wewe. Hii hapo sasa natumia nini? Vitendo.
Vitendo. Mhm.
Nikasema basi imeshakuwa tafanyeje?
Mm.
Kwa kweli alihuzunika hapo kitandani, ila basi tu akasema basi hakuna jinsi.
Mm. Mm.
Kaendelea hapo.
Huku unaendelea kujiuguza na kuuguza mgonjwa.
Ndiyo.
Naam, tukija kwako Bwana Godfrey.
Kwanza tukio lililopelekea niruhusiwe mapema wodini si kwa sababu kwamba nimepona, ni kwa sababu tu kwamba nikizinduka, nikipata fahamu, naanza kulilia familia.
Mm. Mm. Mm.
Nitaishije hapa mjini? Mimi mwenyewe ni mgeni wa hapa mjini, sina muda mrefu, sina ndugu, ndugu zangu ni washiriki waumini wa kanisa la Mungu, mimi nitaendeshaje maisha?
Mm. Mm. Mm.
Basi tukaruhusiwa pale. Wakati tunaruhusiwa, daktari mmoja akasema huyu ndugu yangu ana shida ya taya, japo kwamba amepigwa sijui skani, sijui amefanywaje x-ray, lakini inaonekana huduma ya taya haikushughulikiwa.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Akashauri kwamba mnapoondoka jitahidini Jumatatu mje Muhimbili kwa ajili ya check up ya hizo taya.
Mhm. Mm.
Basi sisi tulivyoruhusiwa tukaja nyumbani, na wale madaktari mpaka wananiruhusu wakadai kwamba huyu anataka akae na familia kwa ajili ya kumfariji, kumtia moyo, ana mawazo mengi.
Mm. Mm. Mm.
Basi tulivyofika hapo nyumbani, sina hili wala lile. Taya zenyewe zina shida, siwezi kuongea vizuri.
Mm.
Mkono umefungwa POP, mguu umekatwa.
POP. Mm. Mm.
Mimi nikilazwa lazima nilazwe niamshwe.
Huwezi kufanya chochote mwenyewe.
Siwezi kulala mwenyewe, siwezi kuamka mwenyewe, siwezi kufanya chochote.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu kwamba ilipofika Jumatatu tukaenda kule Muhimbili kupiga x-ray zao, wakasema huyu jamaa taya ziliachia. Nikafungwa, taya zikafungwa wiki 9.
Na zimefungwa na nini?
Nimekaa nyaya zinakuwa zimefungwa, meno ya juu na ya chini yanakuwa yameshikana.
Zimefungwa nyaya huko ndani. Mhm. Kwa huwezi kuachama.
Hakuna huduma yoyote inayoendelea. Labda wewe ukiachama kidogo unatafuta tu pengo la kupitisha mpira au kupitisha juisi, uji.
Mhm. Mm.
Ndo ilikuwa chakula changu ndani ya wiki 9.
Kwa hiyo ikabidi sasa na hizo huduma zote ulikuwa unafanyiwa nyumbani sasa au ilibidi urudi hospitali?
Nilifanyiwa hapa hapa, nilikuwa nahudumiwa hapa hapa nyumbani.
Na nani alikuwa anapitisha hiyo mipira huko kwenye
Mirija hii ya kunywea juisi tu.
Ah, hii mirija ya juisi. Mhm.
Mirija tu ya juisi ndio ilikuwa inatumika.
Mhm.
Juisi wakiniletea basi natumia kunywa.
Mhm.
Mama akipika uji wa ulezi na uwe mwepesi, basi nakunywa kwa kupitia mrija huu.
Mhm. Inabidi uwe mwepesi. Mm.
Hamna cha kusikilizia sijui sukari imeshika, sukari haikushika, hayo hayapo tena.
Mm, mm, mm. Ndani ya wiki 9.
Ndani ya wiki 9.
Mhm.
Basi nikaja hapa nyumbani tukaendelea na maisha. Maisha tunaendeleaje? Hakuna pa kushika.
Hakuna pa kuanzia.
Mhm.
Mimi mgonjwa, mama naye ndo huyo na ndo nesi wangu, hawezi kutoka hata kwenda kusalimia kwa jirani.
Mhm. Na tayari naye ameshakwambia sasa kuna mbaraka umeshaingia hapa.
Ashakuwa mgonjwa. Ushaingia. Na ulikuwa mbaraka wa familia, kwa sababu ilikuwa hitaji hata la watoto, na walikuwa wameshaliweka hata kwenye maombi.
Mm. Mhm. Muda mrefu.
Maana tunaye kijana mmoja wa mwisho huyu alitaka kufuatishwa.
Mhm.
Tulikuwa na mkutano uliokuwa unafanyika Ubungo Masaiti chini ya Magoma Kise.
Mm. Mm. Mhm.
Baada ya ile mwishoni mwa mahubiri akasema kwamba wenye shida waandike, tutadumbukiza kwenye boksi, tutaliombea.
Mm.
Kumbe mtoto yeye kadumbukiza hitaji la kupata ndugu yake tena wa kiume.
Kwamba anatamani mama apate mtoto mwingine.
Unaona? Mama apate mtoto mwingine.
Mm. Mhm.
Basi tunaanzia wapi?
Mhm.
Hakuna pa kuanzia.
Mm.
Kanisa la Mbweni Beach SDA Church. Basi wakawa wanatuletea vyakula vya kutosha tu, tunakula, ndugu na jamaa, marafiki, majirani wanatusaidia kwa namna moja au nyingine, hadi ikafika muda wa kwenda kutoa zile chuma zilizofungwa kwenye meno.
Mm. Mm. Chuma sasa. Mm. Mm.
Kanisa likatoa gari, katupa mzee wa kanisa Sanyawazwa, tukaongozana naye mpaka kule hospitali, ndiye alikuwa na mama Odhiambo, wakashughulikia mpaka wakatoa
Mm. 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 Nyaya.
zile nyaya, wakasema huyu tumpige x-ray. Mara wakaanza kubishana bishana, wakasema haina shida aende, kwa sababu tumefungua, kwa sababu zimekaa, huwa zinatakiwa zikae wiki 6, lakini zimekaa wiki 9, huyu atakuwa yuko vizuri.
Mm. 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 Mm.
Ikiwa zitaleta shida arejee kwa ajili ya kuendelea na huduma.
Mhm.
Basi nilivyoruhusiwa kuja hapa nyumbani, namshukuru Mungu kwamba taya hazikuleta shida nyingine tena.
Ukaweza kuanza kuendelea na ratiba zako za chakula.
Nikawa yani vizuri kabisa, nikawa nakula vizuri chakula. Nilianza na vyakula laini, mwisho wa siku nikashangaa naanza kutafuna muhogo, naanza kutafuna mua.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kamshukuru Mungu kwamba nimepona swala la taya.
Kwamba umepona. Mm.
Kuhusu mkono, wakati huo ni awali nikatua mguu Mloganzila.
Mhm. Ndiyo.
Huwezi kupata huduma Muhimbili kwa ajili ya taya, hafu uende tena kwa ajili ya mguu au mkono Mloganzila.
Mhm. Mhm. Mloganzila. Mhm.
Hiyo gharama haipo, kwa sababu hali ya uchumi tulionayo katika familia hii.
Mm. Mm. Na mlikuwa mnatibiwa kwa keshi, sio bima.
Ni keshi, sina bima.
Mhm.
Sina bima, ni keshi. Huna keshi husikilizwi.
Na wakati huo nani alikuwa analipia sasa matibabu haya mengine wakati wa kukatwa mguu na hivyo?
Kanisa la Waadventista wa Sabato Mbweni Beach SDA ndio kwa nashirikiana na mama kuangalia kinachoendelea, kwa sababu ndugu na jamaa support yao inakuwa ni kidogo sana, kwa sababu mpaka natoka wodini kule siku, kipindi kile natoka wodini zililipwa milioni 1.8 na kidogo.
Ndio aligharamikia kila kitu. Mm. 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 Mm.
Sasa kwa hali nilionayo sidhani hizo ni ndoto tu, unaona.
Mm. Ni kweli.
Basi nimeendelea kuwepo hapo, tibisha mkono kule Muhimbili, miezi 3 ikashindikana.
Mm.
Tukapata
Na ilikuwa ni kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
ni kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
Mm.
Basi ikafika hatua kwamba sasa jamani, tukapata mtu wa kutuambia kuna daktari yuko Kibaha Mbwawa, ana wodi yake, anatibu kwa asili, matibabu ya asili, dawa za asili.
Mhm. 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 Mhm.
Tutakupeleka kule na yeye mwezi mmoja na nusu unakuwa umeshapona.
Unatibiwa hapo. Mhm.
Basi tukaenda. Mama, nani anilaze kule? Maana mimi nahitaji kulazwa, nahitaji mtu wa kunihudumia kila kitu, iwe kuoga, iwe kunyenyuliwa, iwe sijui huduma gani za binadamu, lazima wepo.
Ndiyo. Kila kitu. Mm. Mm. Mm.
Nani wa hapa mjini aje kukulaza? Mama tukaandamana naye kule, tukaacha watoto peke yao, tukaenda kule tukakaa mwezi na nusu.
Mm. Mm.
Baadaye daktari akaturuhusu kurudi nyumbani kwamba anaona kuna unafuu na kwenye huu mkono naweza nikaanza matibabu ya mara moja kwa wiki.
Kwenye huo mkono. Mhm.
Tukamshukuru Mungu kwamba nimeendelea na hizo ratiba za mara moja kwa wiki toka mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11.
Mm.
Huyu mama anakaribia kujifungua, hakuna kinachoendelea.
Mhm.
Wagonjwa ambao walikatika miguu na mifupa ikatoka nje wanapona, mimi naona, lakini mimi mkono hauponi, haungi kabisa.
Mm. Mhm. Lakini wewe bado hauungi. Mm. Mm.
Ikafika hatua sasa, wakati anaelekea kujifungua, daktari mwenyewe akanionea huruma, kwa sababu alikuwa anatoa kama tu kunisaidia yeye mwenyewe.
Mm. Mhm.
Hata zile gharama nilizolipa kule ni kwa ajili tu ya kunitunza, kwa sababu tulikuwa tunakula naye chakula pale pale nyumbani kwake.
Mm.
Basi akasema, ndugu yangu, kwa sasa shemeji anaelekea kujifungua, uje tu, mimi nitakuhudumia hata sipokuwepo mtu mwingine, mimi nitabeba hilo jukumu.
Mm. Mhm.
Nikaenda kwake Mwezi wa 11 hiyo nikakaa kwake mpaka mwezi wa 12, mpaka huyu mama anajifungua tarehe 13 ya mwezi wa 11.
Mhm. Mm.
Mimi napigiwa simu tu, tayari baba, mtoto aishapatikana.
Mtoto ameshakuja.
Mtoto gani jamani?
Mhm.
Amekuja baba.
Ehe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Ameona Mungu ameona kwamba niachie historia kwamba 2020 nilikutana haya matatizo na Mungu akatupatia mbaraka wa mtoto.
Eh. Ehe. Mm.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Nikamshukuru Mungu.
Amina. Naam, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea na sehemu ya pili ya kuona maendeleo yenu ya afya na hata hivi sasa tuko pamoja hapa katika kipindi hiki. Tumerejea mpenzi mtazamaji baada ya mapumziko mafupi, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana. Na leo niko na ndugu Godfrey Pomoli tukizungumza yale ambayo amekuwa akiyapitia baada ya kupata ajali ya pikipiki iliyopelekea yeye kupoteza mguu wake, lakini pia hivyo shughuli zake zote za kuingiza kipato katika familia yani kiasi kikubwa kama kusimama. Sasa swala zima la ulezi sasa wa familia hapa, mambo yaliendaje?
Habari ya kuilea familia, kuitunza familia, namshukuru Mungu, ni mkono wa Bwana tu unaonekana kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ukiangalia mpaka napata ajali sikuwa na mradi mwingine kwa hapa Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Ulikuwa unaniendeshea maisha tofauti na huu driver, hizi bodaboda tu nilizokuwa naendesha.
Mm.
Na ile mimi nilikuwa naichukulia kama ajira yangu.
Mhm.
Na baada ya mimi kupata hii ajali, maana yake kwa sasa zilikuwepo bodaboda tatu ambazo mbili, moja nilikuwa natumika mimi mwenyewe.
Mm. Naam.
Nyingine mbili hizo nilikuwa nimewapa watu.
Mhm.
Lakini moja nimegongwa nayo imeenda polisi.
Mhm.
Sasa hiyo haiwezi kufanya kazi.
Mhm.
Zile mbili zimeendelea kunisaidia, kunisapoti, lakini moja nikaiuza.
Mhm. Mm.
Ikabaki moja. Lakini nao pia wanao nani madereva wetu hawa wa bodaboda, kwa sababu wanajua sitoki, sifanyeje, anakaa nayo wiki hakuletea hata shilingi 100.
Lakini vipi kwa upande wa watoto ambao walikuwa wanasoma, mambo ya ada imekuwaje?
Watoto walikuwa wanasoma,
Mm.
binti mmoja anasomea Kibondo, Kigoma.
Mm. Mhm.
Sasa yule ndo kidogo ni changamoto, kwa sababu yule anasomea private na nimempeleka form 1 Januari, ameripoti tarehe 7 mwezi wa kwanza, mimi tarehe 8 mwezi wa 3 napata hii ajali.
Mm. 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 Mhm.
Maanake kipato kilichokuwa kinapelekea kumsomesha kwa urahisi ilikuwa ni kazi yangu, nayo siifanyi.
Ilikuwa ni kazi yako. Mm. Mhm.
Na kwa sababu sikuwa na namna, nauza aseti nilizokuwa nazo kijijini. Kwa sababu mpaka mimi nilikuwa nimehamia, sasa ni miezi 8 nilikuwa nimehamia.
Mhm. Tangu umehamia hapa mjini.
Toka nimehamia nilivyopata ajali ni miezi 8.
Mhm.
Sasa inabidi nianze kuuza mashamba. Na
Na hao wengine ambao wako hapa?
huyu aliyoko hapa kulikuwa na changamoto ya michango ya uzio, michango ya limidio, sijui michango ya mitihani ya kila siku 500 500, 1000 moja ya mitihani.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ikafika hatua mimi nikasema sasa mimi nafanyaje?
Mhm.
Basi mtu mmoja akatushauri akasema, jamani, msikae hapo nyumbani, nendeni mkawaambie.
Mhm.
Sasa hivi ni elimu, sera ya serikali ni elimu bure.
Shuleni huko. Mhm.
Hii 500 ya mtihani, 500 ya uzio, serikali ndio inabeba hilo jukumu kwa sasa hivi.
Mhm. Mhm. Mm.
Basi mimi nikapakiwa na bodaboda hapa siku moja, nikaenda mpaka pale shuleni.
Mhm.
Mkuu wa shule alivyoniona tu akashangaa, akasema pole baba.
Mm.
Mtoto akawa amesamehewa hiyo michango yote, mtoto ni free kwenda shuleni.
Anasoma tu na kwenda na kurudi.
Anasoma tu, ni mahitaji tu ya hapa tu ya kawaida yanayomfanya kwamba tumfanikishie aende shule.
Mm. Na hapa mlipo safari hii ndipo mlipokuwa mnaishi wakati mmepata ajali?
Amna.
Mhm.
Wakati tunapata ajali nilikuwa kwenye pango.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nimepanga. Na niliendelea kuishi pale. Mwenye nyumba akanisamehe miezi 3 kukaa pale free.
Kulipa kodi. Mm.
Kukaa pale free bila kulipa kodi.
Mhm. Mm.
Na baada ya hapo, kwa sababu nilipata ajali mwezi wa 3,
Mm.
kodi pango ya mwezi wa 4, wa 5, wa 6 nilisamehewa.
Kodi ya Mhm. Mm.
Lakini pango ya mwezi wa 7 mpaka kuendelea nilianza kulipa kama kawaida.
Mm. Mm.
Nilianza kulipa toka ya mwezi wa 6 ya 2020 mpaka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 4 2021.
Mm. Mm. Mhm.
Takriban mwaka mmoja nalipa pango wakati nina matatizo haya.
Mm.
Baadaye Mungu kaleta muujiza wa pekee ambao huo ulipelekea nikawa na eneo langu.
Mhm.
Kwa sababu mpaka napata ajali nilikuwa na ka kiwanja, aka ka eneo nilikuwa nimeshakachukua.
Amina. Mhm. Mhm. Mm.
Na baada ya ajali binti yangu kaolewa.
Mhm.
Alivyoolewa binti yangu nikamwambia mwanangu, mimi siwafanyii send off, sifanye nini, na sitaki kuwatoza, sitaki vya mahali, sitaki vya nini, maana mimi niko kitandani.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa mmependana, fuateni taratibu za imani la kanisa la Waadventista wa Sabato, basi nendeni kwa mchungaji muandikishe ndoa itangazwe kanisani, basi baadaye mkishafunga ndoa basi maisha yasonge.
Zaka. Mm. Fungeni ndoa. Mm. Mhm. Hapo ni wakati uko kitandani umepata hiyo ajali.
Niko kitandani.
Mhm.
Hiyo ni 2021 sasa.
Mhm.
Basi tarehe 2 ya mwaka 2021 mwezi wa kwanza binti yangu kaolewa. Sasa alivyolewa akawa amekaa na mwenzake, wakafikiria kwamba sasa tunafanyaje baba, pango nayo inamsumbua kila mwezi na sisi hatuna hela ya kutosha, tuna hali ngumu na sisi.
Mm. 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 Ndio.
Basi wakagusa kidogo walichoweza, wakasema sisi tusapoti swala la tofali.
Amen.
Swala la tofali, wakachangia tofali zote za kujenga hii nyumba.
Za kujenga hii nyumba. Mhm.
Basi binti yangu akaja, tukakaa kikao na mdogo wangu ambaye anakaa Gongo la Mboto, ni fundi.
Mhm. Mhm.
Akasema mimi jamani, kama kawaida nitajenga.
Nitajenga. Mhm.
Wenzangu nao wakasema, wapo mafundi wa kuchomelea, wakasema sisi vikipatikana vifaa madirisha tutachomelea bure.
Mhm.
Wengine wakasema jamani, tofali zinapatikana zikapatikana mtaani tena za 700 700 baadaye 1000 moja.
Mhm. Ehe.
Wengine wakasema mimi tunachangia bati.
Bati. Mm.
Basi mimi kwa sana ile pikipiki iliyokuwa niliyopata nayo ajali ilivyotolewa kule polisi, niliingiza nikaiuza ile nayo pia ikasapoti kuongezea ongezea habari mpaka tukafika hatua ya kukamilisha aka ka kibanda ambako hatimaye tukaingia.
Mm. Mm. Mhm. Na hatimaye mkaingia.
Sasa ni takriban mwaka mzima tunakaribia tarehe 28 mwezi wa 5 ujao tunakamilisha mwaka mzima tunaishi kwetu, hatudaiwi pango, hatudaiwi nini.
Amina. Mko hapa. Mm. Mm.
Na maisha yanasonga na watu wa Mungu wanatutunza, ndugu na jamaa wakiingia na kutoka wanatutunza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Ni mafungu yapi ya Biblia yamekuwa sehemu ya kukutia moyo zaidi katika changamoto hii uliyoipitia na ambayo unatamani kwa namna pekee yawe sehemu ya kumgusa na kumtia moyo mtazamaji anayetutazama hivi sasa?
Tunamshukuru Mungu.
Mm.
Tunamshukuru Mungu. Mafungu ni mengi ambayo yanatutia moyo, yanayotufariji.
Mm. Mhm.
Madamu, kabla ya hapo, siku moja nikiwa kwenye somo la jioni la kulala, hapa nyumbani nikafungua kitabu cha Ufunuo.
Mhm. Mhm. Hapa nyumbani. Mhm.
Nilipofungua kitabu kile cha Ufunuo, tukafika hatua kwamba tutakapofika mbinguni tutarukaruka kama ndama mazizini.
Mhm.
Basi na Bwana atatufuta machozi. Katika kitabu kile cha Ufunuo 21 fungu la 4 anasema kifo atatufuta machozi, hakitakuwepo tena, wala maumivu wala maombolezo hayatakuwepo tena.
Mm. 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 Mm.
Sasa nilipofika hizo hatua kufundisha hilo somo, kijana wangu wa mwisho akasema, baba, utarukarukaje wakati wewe huna mguu?
Mm.
Nililia.
Mm.
Nililia. Lakini namshukuru Mungu akanitia nguvu,
Mm.
nikamtia moyo yule kijana wangu.
Mm.
Basi nikamwambia mwanangu, mwili huu wa kuharibika utabakia hapa hapa duniani.
Mm. Amen.
Huu mwili hautokanyaga mbinguni, huu mwili wa dhambi.
Mm. Mm.
Hata hii ajali si kwa sababu eti ni sababu Mungu akatufanyia hivi.
Mm.
Yeye Mungu anatenda mambo makubwa.
Mm.
Mungu hawezi kuacha tuteseke, ni sababu ya dhambi.
Mm.
Na hii ni kipimo. Na sisi mwanangu, tukifika mbinguni tutarukaruka kama ndama mazizini.
Tutapewa miili mipya. Mhm.
Tutapewa miili mpya. Huu mkono ambao hufanyi kazi sasa hivi namshukuru Mungu mpaka sasa ka mkono kalikuwa miaka miwili hakawezi kufanya chochote.
Mhm. Kananyanyuka. Mm.
Lakini sasa hivi hatua niliyoifikia imebaki tu daktari wangu anaendelea na matibabu ya kunyosha kiwiko.
Kidogo. Mm.
Namshukuru Mungu kwamba tunaenda vizuri.
Ndani ya miaka miwili mkono ulikuwa haunywi.
Haya haufanyi kazi chochote kwa sababu bega limeachia na nimevunjikia hapa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sikuwa na namna.
Mimi ni kushukuru sana na naamini mtazamaji pia umesikia mengi. Na kwa namna moja au nyingine unaweza kuwa umeguswa na kufanya kitu kwa ajili ya ndugu yetu huu Godfrey Pomoli pamoja na familia yake. Tunafika mwisho hivi kwa hapa. Pengine kabla hatujaondoka kabisa, mama, nikukaribishe kama una neno dogo la kuzungumzia mkono wa Bwana ulivyouona ukifanya kazi katika maisha yako kwa ufupi.
Naweza nikaongea kitu kimoja kuhusu wanawake kama mimi hapa. Maana ni wengi wakipitia changamoto kama hizi wanawaza kumtupa mwanaume. Na waombeni tu waendelee kuvumilia, yakiwatokea haya wasitoe uamuzi wa kumwacha mwanaume. Maana ukishakula zile ahadi inabidi uzitimize kweli kweli.
Amina.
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 Maana usipofanya hivyo utadaiwa.
Amina mke wangu.
Amina. Amina.
Langu ndio hilo kwa kweli. Mungu awabariki.
Amina.
Amina.
Nitakukaribisha ndugu Godfrey ututajie namba zako za simu ikiwa mtazamaji atatamani kushiriki pamoja nawe katika namna mbalimbali, madawa, najua mahitaji yako mengi ambayo yatakusaidia kuendelea kuimarika zaidi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ombi langu ninaloomba kwa wasikilizaji waendelee kutuombea. Hii familia ina changamoto. Tumeona mkono wa Bwana ukifanya kazi katika familia hii. Tuna changamoto ya fedha, tuna changamoto ya vyakula, tuna changamoto ya ada, tuna changamoto za aina mbalimbali katika mahitaji ya binadamu. Ili uweze kunipata, unaweza ukatupigia simu yako kwa 076 30 69 869. 076 30 69 869. Namba nyingine 0755 28 34 69. Ikitokea siku moja unanipigia simu, ndugu yangu, maombi ya leo nakuja kwako, tuendeshe ibada kwako, nitamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu kupitia maombi tunaona mkono wa Bwana.
Na mimi ni kushukuru sana ndugu Godfrey pamoja na mama. Tumefurahi kuwa nanyi katika mfululizo wa majuma mawili ambayo tumeona ambavyo Mungu amewapigania. Tumeuona mkono wa Bwana ulivyofanya kazi katika maisha yenu.
Amen.
Amina.
Na hivyo basi mtazamaji, tunamaliza hivi. Nikushukuru sana kwa namna pekee kwa kusafiri pamoja nami, na hivyo basi nikusihi ujumuike nasi katika ombi la kufunga. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu. Umekuwa mwema katika maisha yetu kila inapoitwa leo. Endelea kumsaidia mtumishi wako huyu pamoja na familia yake, lakini endelea kuwagusa pia watazamaji wengine ambao wanapitia nyakati ngumu za namna yoyote ile. Tunaamini Mungu wetu utaendelea kutusaidia katika maisha haya ya duniani na hatimaye kutufanikisha kuurithi uzima wa milele mahali ambapo hakuna maumivu wala kuhuzunika tena.
Amina.
Tunaomba haya kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amina.
Asanteni na Bwana awabariki sana.
Amina.
Amina.
Tunawatakia kila la heri.
Amina. Barikiwe sana.
Amina.
Amina.
Karibuni tena.
Karibuni tena.
Amina, asante sana.
Amen.